Walimu wa somo la hisabati halmashauri ya wilaya ya Korogwe waishukuru serikali ya awamu ya sita kupatiwa mafunzo kupitia mpango wa shule bora. Mafunzo hayo yamehitimishwa leo na mwakilishi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Bi Tezira Mkama akiongea na maafisa elimu kata na walimu wakuu katika shule ya msingi Gereza ambapo mafunzo hayo yamefanyika. Amewaambia walimu hao waliopata mafunzo kuyatumia ipasavyo ili kuinua ufaulu wa somo hilo.
Kwa walimu mahiri, lakini na kwa nyinyi viongozi. Unaweza ukaashumu ni kiasi gani cha pesa kinachotumika hapa, na unaweza ukachukulia hiki kitu kama ni kidogo sana, lakini kwetu kina maana kubwa sana. Yaani kwa uongozi na wizara kwa ujumla kina maana kubwa sana, kwa sababu tunaamini ukiweza kuondoka na vitu vitatu hapa ukavichukua kwa lengo tuliloliweka la MEWAKA, ukafika kituoni kwako ukakifanyia kazi, changamoto kubwa sana itakuwa imetokea, mabadiliko makubwa sana yatakuwa yametokea. Kwa hivyo nadhani wawezeshaji wamesema lengo la haya mafunzo, wizara inategemea kwamba wote mlioshiriki kwa namna mlivyochaguliwa ni watu sahihi na mlistahili kushiriki haya mafunzo, kwa sababu tulihitaji mtu ambaye anaweza kushiriki akachota vitu alivyowezeshwa leo akaenda akaviwezesha kwa mtu mwingine aliyemwacha katika kituo ambaye hakupata bahati ya kushiriki mafunzo. Uwezo wa nchi yetu bado ni mdogo, hatuwezi kutembea na watu wote kwa wakati mmoja, lakini wizara na serikali inajitahidi sana kuweka mikakati ambayo kama kiongozi atapata mafunzo leo, mimi sikwenda, basi kuna mafunzo mengine ambayo mimi nitaenda na yeye hakwenda. Tutakapokutana ni lazima tushare. Wewe ulienda mafunzo ya Handeni, mlijadili kitu gani? Tulipata nini huko? Na mimi nitarudi nitamwambia, mimi nilienda Dar es Salaam, nilikutana na mafunzo haya. Kwa hiyo tukishare, lazima kuna vitu pale tunachukua, hatuondoki hivi hivi. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho wizara inategemea kwamba kila tutakapokutana katika MEWAKA kama hizi tutabadilishana uzoefu, which we call experiences, tutabadilishana changamoto mbalimbali tunazokutana nazo na namna ya kuzisuluhisha. Maana kila sehemu na kila jiografia ina matatizo yake, ina changamoto zake, ina mambo yake. Kwa hiyo tunapokutana kama hivi kwenye kituo kimoja, kuna vingi sana vya kuambizana kama viongozi, kama walimu, kuna vingi sana. Kwa tunaamini inapotokea tukakutana, basi ni muhimu tukutane na tuweke mambo yetu sawa.